Kitenge, unahisi ni sababu zipi za msingi ambazo maybe zimepelekea Killy na Cheed kujiondoa ndani ya Kondegang?
Unajua, kwanza mziki unahitaji ufundi, mziki unahitaji akili na mziki unahitaji protocol, procedures, na ndio vitu ambavyo management ya Wasafi wanachokifanya. Kuna procedure. Ndio maana Diamond kakaa peke yake pembeni, lakini managers wanafanya shughuli zao, kila kitu kinakwenda kwa mpango, kwa mtiririko kama inavyotakiwa. Kuna sababu ya Killy kujitoa huko Kondegang, kwa sababu zipo, kila mtu anaona. Unajua watu sio vichaa, wanaangalia. Kama umepanga kumanage wasanii, wasimamie kwenye mziki wao, then wasimamie, achana na vitu vingine. Ukiangalia jinsi Killy alivyokuwepo kule kwa Alikiba, ukifananisha ile promotion ya kule kwa Alikiba na promotion anayopata Kondegang ni tofauti. Kondegang hakuna promotion, wamefeli kwenye kupromote wasanii. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, angalia sasa hivi nini kina trendi. Harmonize mwenyewe bosi wao ana trendi kwenye issue za mapenzi na sio mziki. Yaani issue ambayo ina trendi, badala wa trendi Kondegang na kazi zao za sanaa za Kondegang, anakwenda kutrendi kwenye mapenzi. Yaani Kajala na Alikiba ndio wanao trendi kuzidi mziki wa Kondegang.
Na Harmonize?
Yani, na Kajala na Harmonize ndio wanao trendi. Sasa unategemea nini?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Zile nguvu angezihamishia kwenye promotion za hawa watu, wangefanya nyimbo vizuri, zingepromotiwa vizuri, zingezungumziwa, wangekuwa wakubwa na wangeendelea kuwepo pale.
Lakini Kajala ama Harmonize, Killy na nini ni vitu viwili tofauti. Harmonize ni brand pia, wakina Killy pia ni brand.
Sasa hiyo nguvu ambayo anaitumia kule kule, mara kanunua lenji kapeleka, mara kanunua nini kapeleka, mara nini, zile nguvu zinazotumika kule na ndio nguvu hizo hizo zingetumika kwenye promotion, hizo hizo ndio zingesaidia kwenye kwa brand hawa wasanii wakaenda. Divide, tengeneza division ya zile nguvu. Mtu anakwenda kununua sijui lenji la milioni 500, sijui 700, sijui milioni 100 ngapi. Hizo hela ungezichukua ungeenda kujazia hawa wasanii, ungewapromote wakaenda. Anatumia nguvu nyingi mpaka kulia, kumlilia, hata kama ni brand. Harmonize mimi nilikuwa namuona ni mtu smart sana, lakini vitu anavyovifanya anafanya ni vitu vya kijinga. Angewekeza kwenye promotion ya wasanii wake, lakini asiwekeze kwenye mapenzi, na hicho ndio kitu ambacho kimesababisha yeye kudondoka na muziki wake utaporomoka.
Sasa Kitenge, kwa mfano, hebu tuchukulie tu kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida ya Kondegang na watu wengine. Harmonize alikuwa na push kwenda kwenye interviews nyingi na redio nyingi, na tumeona
Wapi? Wapi? Promotion zipi?
Tumeona ameenda Clouds
Kufanya nini?
promote nyimbo zao.
Nyimbo, nani? Zipi? Afadhali hata na Alikiba. Kwanza lazima unajua Harmonize alichokuwa anataka kukifanya, alikuwa anataka kutumia nguvu nyingi, na kuna sehemu anafeli na hana mshauri. Angepata mshauri wa kumshauri kwamba bwana push namna hii, angekwenda. Mbona Diamond hahangaiki? Kwa hiyo zile nguvu anazozitumia kufanya mambo mengine ndo angezitumia hizo hizo kwenye kupromote muziki na angekwenda. Wewe promotion gani uliiona? Nitajie media tour gani ambayo imefanyika ya maana?
Binafsi of course niliona walifanya media tour ya EFM na Clouds pia kwenye kuintroduce ile Green Light EP yake ile pia.
Alafu katika event wana event gani? Hebu chukueni mfano basi kutoka hata kwa Diamond, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Diamond ana matukio mengi. Leo ameanzisha hiki, kesho ameanzisha hiki, kesho kutwa atakusanya watu, atatoka ataenda kuwapa misaada, atafanya hichi, atapiga tour, ataondoka hapa, atakwenda Kenya, atachukua private jet, atakwenda hivyo. Msanii ndo anatakiwa uishi hivyo, hii inaitwa showbiz. Harmonize na showbiz ambazo hazina plan. Nenda kanunue lenji unampa mwanamke, lenji unafanya. Sasa hiyo ni showbiz. Haitakiwi kuwa hivyo. Sasa yeye angetia nguvu kwa wasanii wake. Media baba, nikwambie media promotion inajulikana. Kutembea kwenda kufanya media tour, kuzunguka na media nyingine, hiyo inajulikana. Umeenda kwenye vituo viwili, unatoboaje sasa? Wale wasanii hawatakiwi kuishiwa event, matukio, au akina Killy hawatakiwi kuishiwa matukio. Toka media hii nenda media ile kule, zunguka, nenda huku, fanya hivi, hivyo ndio inavyotakia. Wewe unaenda Clouds tu peke yake na EFM afu umemaliza, ndio unategemea nini? Kwani wasikilizaji wako pale na pale? Ile ni kitu kujitoa kimasomaso, kujitoa yani ile kuonesha watu kwamba na yeye kuna kitu fulani unafurukuta. Lakini Harmonize kwenye management anafeli. Atafute watu wamfundishe kummanage kwanza na ajimanage mwenyewe pia manage na watu.
Na kuna kauli watu wanasema maybe huenda aliona bisa kuna biashara kwa hao wasanii. Hii inakaa vipi?
Nani alikuambia? Mbona alivyokuwa kwa Alikiba alikuwa anafanya biashara vizuri?
Mimi nilikuwa siwajui, lakini nilipokuwa kwa Alikiba, mimi mwenyewe nyimbo zao nilikuwa nimedownload, madownloads walipata mengi. Mbona walikuwa wanaenda vizuri? Ali watu wakasema, mmeamua kufanya hivyo, basi haina shida, nendeni, au hapa kesho wanarudi. Yeye hana uwezo wa kumsimamia mtu na kumkuza mtu. Yeye mwenyewe anahitaji akue kwanza.
Unamaanisha bado uko kwenye process za ukuaji.
Yuko katika process za ukuaji. Sema wabongo ndio wanamkuza na maneno. Watanzania ndio wanamkuza Harmonize na maneno. Harmonize hajafikia uwezo huo wa kusema kumanage watu, Killy si huyo.
Unaposema wanamkuza kwa maneno, unajaribu kumaanisha nini?
Yaani unajua kuna wale watu ambao wanamchukia Diamond, kuna wale watu ambao wanamchukia Alikiba. Wale ndio wanamchukua Harmonize, wanamtutumua awe mkubwa ionekane anamzidi Diamond. Ni kitu ambacho miaka 1200 haiwezekani. Ikiwezekana niite mbwa, mimi nimekaa pale. Yaani Harmonize akimzidi Diamond niite mbwa, naenda kupumzika chini ya mti pale.
Kwamba hajafikia level hizo.
Hawezi kufika level hiyo, watu wanamkuza na maneno, mziki unakuzwa na mziki.
Kwani tunapozungumza ukubwa wa mwanamuziki kwa upande wako inabidi tuangalie nini?
Angalia cha kwanza, nyimbo zake zinakubalika kiasi gani. Nikikwambia nitajie tuzo, Harmonize kapata tuzo ngapi na Diamond kapata tuzo ngapi, utaona Diamond ana tuzo nyingi kumzidi huyo Harmonize. Diamond anakubalika sana nje, anakubalika hapa hapa kwetu, anakubalika maeneo yote. Alafu leo unaenda kumchukua mtu ambaye hana tuzo hata underground bora, yaani tunasema ni mkubwa, alafu tunaenda kumzidi mtu ambaye ana tuzo za kimataifa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nadhani umenielewa. Wewe ni mtangazaji, wewe kaa kwenye kutangaza tu. Profession ya muziki hauna. Sisi tunaongea wataalamu wa muziki. Sisi ni wataalamu wa muziki. Wewe ni mtaalamu wa kwenda kutangaza habari, kawahabarishe watu. Ila ninakwambia sisi tuna research, mimi na research 7 za muziki kichwani, humu nauelewa vizuri. Ndio maana ninakwambia. Kwa hiyo msiongee vitu ambavyo viko hadharani bwana. Killy kaporomoka, sasa arudi. Na mimi nilishawaambia watu, unajua hichi kitu nilishakiongea miezi kadhaa iliyopita. Nikasema hivi, huyu Killy na mwenzake so wametoka huko, wameenda, wameondoka, wameenda wamejipoteza wenyewe huko. Hawa Killy kuja kurudi kwenye game unless otherwise achukuliwe na WCB.
Otherwise ameondoka.
Yani hapo alipo Killy kwanza sasa hivi mwenyewe anafanya kazi kama underground. Yani Killy level aliyopo, Killy alishaenda akafika sehemu, akarudi katika level ya underground ili kusudi aende aje Wasafi
Inaweza ikawa rahisi.
ndio ataenda.
Kwenye okay, Killy, Cheed wameondoka. Tuna Angela, tuna Ibra, tuna Harmonize. Hapo tunaiwekaje?
Wewe Angela unamsikia? Wewe mara mwisho kumsikia Angela lini? Huyo alishapoteaga kitambo. Mwacheni Zuchu aende. Na Angela aliletwa kwa sababu ya kumuua Zuchu. Angela aliletwa ili kumuua Zuchu na ikashindikana. Zuchu anaimba. Alafu Angela alikuwa anatumika kama risasi, kama silaha ya kuumiza watu.
Alikwenda kwa ajili ya ushindani.
Yaani watu wanapigana, afu Angela anatumika kama ile fimbo ya kupigania. Yaani watu wanapigana wenyewe wamemshika yeye wanapiga. Ni kitu ambacho hakiwezekani yeye kutoboa kwenda. Angela Z kapotea, yuko wapi? Bora hata Rich Mavoko tunamkumbuka kumbuka. Yaani Angela huyu amekuja juzi na akapotea. Bora Rich Mavoko ashafanya vitu vya maana kwenye game.
Okay, tukija kwenye uhalisia sasa wa Konde, atakuwa amebakia na wasanii wawili, ana Ibra na Angela. Vipi nguvu ambayo alikuwa anawekeza kwa Killy pamoja na Cheed na Country Boy kipindi kile, akisukuma kwa hao watu wawili hawezi kwenda?
Sasa kwani mwanzoni alianza na wangapi? Sasa alianza nao wawili na ikashindikana, ibidi aongeze wengine ili wengine waje wa boost hao mwanzoni na yenyewe pia ikashindikana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.